Thank you, ushindi goli 3 mzee wangu, Pamba anakufa hapa.
Kwanza unanikosea bwana.
Mtu wa serikali.
Ngoja nijitambulishe. Mtazamaji, naitwa Frenki, mwanachama wa Young Africans. Niko Mwanza hapa. Tumetoka.
Mbona nani hujamalizia vitongo vya serikali? Hautakujulikana.
Bwana kunitolea pini wewe ambaye sio.
Si ndio vyeo hivyo?
Ukitaka tukianza kutoana kwenye reli kwenye vyeo ndugu zangu, sio vizuri.
Itakuwa sio vizuri.
Tuzungumzie tu maisha ya football ambayo una uhakika. Wewe unayafahamu, mimi nayafahamu. Bwana, naitwa Frenki, mwanachama wa Young Africans, niko Mwanza. Mechi imeisha salama, maana yake kwamba alifungwa Pamba, lakini walioumia ni watu Na sisi tunawauliza kama mmeumia.
wengine. Tunawajua lakini.
Sisi tunawafahamu. Kama mmeumia, mtaamua nyinyi wenyewe kusafirisha au kuzika.
Wasafirisha ama wazike?
Wasafirishe au wazike, wao wenyewe ndio watakaoamua. Na watatuambia tarehe 8 wanaleta mechi kwa sababu mbunge wameiona. Mbunge wameiona na mchezaji mpya wamemuona.
Sasa hilo ndio tatizo, ndio nataka nikwambie sasa bana, hichi mbona kama mmekufanya vitu
Hili ndio tatizo. Kwa sababu gani? Leo katika vitu ambavyo Yanga tunaweza kujivunia, niwaambie tu wanachama wa Young African, kitu ambacho wanatakiwa wajivunie ni uongozi wa Young African, kwa sababu wanaweza wakawa na silaha wao wenyewe ndio wataamua waitumie muda mwingi, muda gani. Maana yake ni kwamba mashabiki wa Yanga wengi wameniuliza maswali, mbona hachezi, mbona hachezi? Leo wamemuona. Leo wamemuona. Huwezi kumpangia kiongozi, huwezi kumpangia mwalimu, huwezi kuipangia benchi la ufundi kwamba mchezaji huyu cheza, kwa sababu wewe hujui kitu gani tunaenda kukitengeneza. Mimi nikwambie ukweli, kama Simba alikuwa ameshatengeneza mfumo labda leo tutafunga goli 4 mechi ya tarehe 8. Tayari washaeka nyingine goli 1, maana yake ni goli 5 zinarudi pale pale. Nini niwaambie Simba, mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 mabango tutayaandaa mabango mengine nchi nzima.
Mbona najiamini sana Fenk?
Mimi najiamini kwa sababu mimi na hivi, kwa mfano nikuulize swali moja. Hivi nikuulize swali moja hivi. Wewe uogopi? Wewe Yanga hii uiogopi?
Mimi Yanga hii bwana da naihofia, siogopi, naihofia.
Wewe ungekuwa na Aziz Ki unaweza kumwanzisha benchi mechi, kumwanzishia benchi mechi kubwa kama hii? Kuna kitu watu wanafikiria, wanaangalia mbele. Na hii itawafanya Simba mechi ya tarehe 8 wasiingize timu uwanjani. Mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu ishaye kutokea, tushie kucheza na Simba mwaka fulani, kipindi cha kwanza kala chuma tatu, kipindi cha pili katoka mlango wa uani nduki. Kucheza wakatoka nduki. Na inaweza ikatokea tarehe 8, inaweza ikatokea wasilete timu kabisa.
Kuvunja viti.
Isho kuvunja viti tuachie serikali kwa sababu tayari walishapigwa faini. Lakini mimi nataka nijue tarehe 8 wataleta timu?
Nataka ujue.
Wataleta timu?
Lazima walete.
Wataleta timu?
Si wana Elie Mpanzu, Kibi Sawala,
Wewe Elie Mpanzu. Kwa huku Yanga anacheza fullback wa kulia mechi inaisha.
Bwana.
Narudia tena.
Na ni mshambuliaji kiungo.
Ni mshambuliaji, lakini kwa Yanga hii anacheza fullback ya kulia mpaka mechi inaisha. Na kupanda pande anazuia tu.
Watu wanasema Boka ajiandae.
Hichi sio Boka. Nakupa taarifa nyingine. Taarifa ambayo wewe umeizungumza kuhusu Boka katika ligi kuu ya Tanzania bara, sije kuona fullback wa kushoto kama yule. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Ni faulo ni
Mtu anakupelekea moto, ukizuia analeta moto mwingine, ukizuia analeta moto mwingine. Wewe ingekuwa zile nyasi za uwanja wa Taifa kama zinaongea tayari walishaongea, kwa sababu wamemtafutia majina imeshindikana, box imeshindikana, pikipiki feko imeshindikana. Sasa jina walilompa wao wenyewe ndo wanafahamu. Na mimi niwaambie kweli, Simba tarehe 8 wasipojiangalia vizuri kisaikolojia, wasipocheza vizuri na akili za wana Yanga, mechi ile ndo tunakwenda kumaliza kabisa. Utani wa Simba na Yanga unakwenda kuisha, kwa sababu kwenye upinzani tayari tushawaondoa.
Ndio.
Kwa sababu upinzani wa hapa Tanzania tushawaondoa, tumebaki tu neno.
Chache tu.
Narudia tena.
Alafu na mchezo wa dabi.
Baba, nisikilize. Nisikilize Rama, nisikilize vizuri. Mpira wa miguu ni namba. Huwezi kuzungumza kama hujui namba. Narudia tena, huwezi kuzungumza kama hujui namba. Na ndio maana ukiangalia mashabiki wa Simba leo katukana, kesho katukana huyu, dakika hiyo hiyo tu. Dakika hiyo tu anaomba radhi. Ukimuuliza unaomba radhi, wewe nilikuwa nimevuta bangi, wewe sijui nilikuwa nimekunywa gongo. Hayo sisi kwa Yanga hatupo. Hivi Julius, mashabiki wa Simba waliofungiwa ni wangapi?
Mpaka sasa hivi.
Leo tufanye taifa lingeamua kuwafungia mashabiki wa Simba kwa kung'oa viti, wangekuwa washafungiwa mara ngapi?
Kwa wengi sana.
Wangeshakuwa wengi. Tufanye taifa walivyochoma moto South Africa kutusema sasa na sisi mmetudhalilisha, tunakufungieni. Si timu ingekuwa ishakufa ile. Tulichobakiza sasa hivi ni ule utani wa jadi tu. Upinzani Yanga mpinzani mkubwa hapa ni Azam. Azam huwezi kumpiga game nne mfululizo akakuangalia tu, kuna kitu pia atajitengeneza. Aidha utoe sare au akimbie.
Utoe sare.
Lakini mtani chuma tano, chuma mbili, chuma moja, chuma moja. Ah, huo sio utani tena, huo uteje sasa.
Huo uteja
Maana yake ni kwamba tunakwenda kuimaliza kabisa hii dabi ya Kariakoo.
dabi. Nenda kuiteketeza.
Tunabaki tena na hawa Azam. Tutamaliza
Kwa Mzizima dabi ndio itakuwa dabi ambayo itakuwa ina jina sana.
Yaani hiyo ndio tunaweza tukazungumza ukasemaje kweli nikienda kucheza na Azam. Kwa sababu leo hata shabiki wa Yanga yote umeweka Simba na Azam, wewe utamkimbia nani? Utamkimbilia nani ili upate matokeo? Lazima nimkimbilie Simba kwa sababu mimi napata.
Okay.
Hata kama ni wewe ungefanyaje? Azam ukienda huko kuna kidogo kuna kaugumu, japo tunamfunga lakini kuna kaugumu kidogo. Lakini Simba huku kwa mara ya kwanza unamfunga mara nne mfululizo. Tarehe 8 akifa anakufa mara ngapi? Mara 5.
Zidane kwa nani Zidane anawatisha?
Zidane ndio.
Aliwaweka Simba la pili.
Mimi nazungumzia tu profile ya kikosi cha Azam. Sawa? Sisi mimi siongelei propaganda wala siongelei ujinga. Mimi nazungumza kikosi cha Azam kina ubora kuliko cha Simba. Na ndio maana nazungumza kwenye upinzani wa jadi. Naweza nikamweka Azam yeye ndo ananisumbua kuliko Simba. Simba mimi hata uniamshe muda gani nacheza naye muda wote. Au kama muamini wewe una namba za wachezaji wa Simba, tuombe hata mechi ya kirafiki kabla ya tarehe 8.
Unachapa.
Wakikubali njoo chukua kuku pale Tabata. Wakikubali njoo chukua kuku pale Tabata. Wakikubali tu mechi ya kirafiki. Tuanze mechi ya kirafiki alafu ndo anze mechi ya tarehe 8.
Alafu tuende kwenye dabi. Alafu watu wanakuambia utakuwa mwezi wa Ramadhani mambo fulani yatakuwa hamna.
Wakikubali njoo Tabata. Narudia tena. Mpira ni namba shehe wangu. Unapokuwa na mfalme wa ligi hii. Unajua mfalme wa ligi hii ni nani? Ni Yanga.
Mwenye vikombe vingi.
Amechukua mara nyingi sana. Mpaka sasa hivi rekodi ya Chama kwenye ligi hii ya Tanzania bara hakuna mchezaji ambaye amevunja.
Okay.
Kwa maana yake kuna rekodi mbili ujue hapo. Sawa?
Ndio.
Sasa wale wameungana sasa, Chama yuko Yanga na Yanga yenyewe ndio inaenda kucheza na Simba.
Ni rekodi kwa rekodi.
Ni rekodi. Yaani nakwambia watakimbizana, watakimbizana. Sasa hivi ninavyokuambia kuna jamaa wangu mmoja wa Simba ananiambia hivi, mechi tulete timu au tusilete? Madhara ya kutoleta timu ni nini? Maana yake nikaanza kanuni za TFF. Kumbe hao wanaweza kufungiwa na kushushwa daraja. Inabidi walete tu.
Inabidi walete tu.
Walete tu, wazuie tu, wazuie tu.
Itakuwa hamna namna tena.
Hata wakipata sare kwao ni itawasaidia, lakini nataka nikuhakikishie mechi ya tarehe 8 ndio kwenda kumaliza kabisa utani wa Simba na Yanga, inabaki Mzizima. Biashara imeisha.
Bwana Aziz Ki sasa hivi tumeona anapiga vitu vya kichwa.
Walianza kusema oh, Mobeto sijui kafanyaje kafanyaje, lakini nataka nikuhakikishie mpira ni namba. Anayejua anajua tu.
Anajua hata iweje.
Anajua tu. Umemwona Kaseke leo?
Kaseka front
Kidogo kaonyesha kitu. Lakini huwezi kuonyesha ubabe kwenye level ya baba yako.
kwa watu wababe. Okay.
Level sisi tumemvua Kaseke, tumemtoa Mbeya City tukamleta Yanga, sisi tunajua password zake. Kwa hiyo tulifika hatua sasa mbingu na ardhi zikafanyaje?
Najua ukishika hapa ambaye mtu
Zikatengana, mbingu juu, ardhi hapa. Maisha biashara yako ikaishia pale.
na raha sana sasa.
Bana tuna raha sana. Maana yake ni kwamba tusipofanya mazoezi, hii miili itakuwa hatari.
Hii mimi itakuja kufa vibaya.
Itakuwa ni hatari. Itakuwa ni hatari.